Nyumba yenu iwe na stima, ndio Narok isonge mbele, si ndio? Lakini ya muhimu zaidi, hii Narok ni kaunti ya wakulima na wafugaji, si ni kweli? Mambo ya Narok, tunakuza mahindi, tunakuza ngano, lakini vile vile tuko na ng'ombe ya maziwa na tuko na ng'ombe ya nyama, si ni kweli? Na ndio sababu hiyo leo hii tannery imezunguka siku nyingi, lakini sasa nimeiweka kwa mpango. 2023 nilitoa pesa ya serikali nikaweka hapa, nikasema new equipment inunuliwe. Mimi huyu Ngala Oloitiptip ambaye ni CEO wetu amenionyesha ile equipment alinunua, na sasa product ambaye inatoka hapa ni product ambaye quality yake ni ya kimataifa. Tunaelewana? Nyinyi mnajua siku nyingi ngozi ya ng'ombe yetu na mbuzi yetu na kondoo yetu ilikuwa inakuliwa na umbwa, inatupwa, inaharibika. Lakini tumesema ngozi ni mali. Si nimeona hapa imeandikwa ngozi ni mali. Sasa tumeweka pesa ya serikali katika hii tannery. Tumeweka tannery ingine kule Mlolongo pale Athi River. Hizi mbili tumeweka pesa ya serikali ndio tuhakikishe ya kwamba mifugo yetu inakuwa ni mali kwa wafugaji na wakulima. Wakati tunauza maziwa tunapata pesa, tunauza nyama tunapata pesa, lakini hatutaki ngozi iende hasara. Si ndio tumeweka hapa factory ya ngozi? Na sikizeni, nimeshatoa ilani Kenya hii kwamba tukifika hapa mbele, wakati tumekamilisha hii mambo yote, mambo ya kuleta viatu Kenya tutakomesha. Viatu itakuwa inatengenezwa na ng'ombe ama ngozi ya ng'ombe zetu, ama mnasemaje? Hii viatu tunanunua Italy, sijui tunanunua Marekani, sijui tunanunua Ulaya, imetengenezwa na ngozi ya ng'ombe kama hii yetu. Nani alisema ngozi ya ng'ombe yetu haiwezi kutengeneza viatu? Ama itengeneze leather products, itengeneze leather jacket, itengeneze handbag ya kina mama? Si namna hiyo? So tumekubaliana ya kwamba hii product, na sasa tumetoa nafasi hapa just neighboring yenu hapa juu. Hapa Naivasha tumetoa nafasi kubwa ya leather industry. Tutaleta makampuni zile ziko kule Italy, tulete kampuni kutoka Turkey wakuje hapa, ile viatu wanatuuzia huko wakuja watengeneze hapa. Ama mnasemaje watu wa Narok? Si tutumie ngozi yetu jameni kutengeneza mali ya Kenya. Hata nguo ya watoto wetu, viatu ya watoto wetu kwenda shule lazima itolewe China. Ah, bana bana bana, hiyo story itawacha. Hawa watoto wetu wataenda shuleni wakivaa viatu ya ngozi yetu ya ng'ombe yetu, na iwe imetengenezwa na vijana wa taifa letu la Kenya. Nimeona kina mama hapa wa Masai wanafanya kazi kwa factory, hata hawajasoma sana, lakini wanajua ngozi inakaa namna gani, si namna hiyo? Na tuko na vijana hapa nimeona wameanza kushona viatu. That is what we want, kuhakikisha ya kwamba tunaongeza dhamana, value addition ya ngozi yetu, ya maziwa yetu, ya nyama yetu, ndio tuweze kupata pesa zaidi. Tuseme ile pesa mfukoni ifikie wakulima na wafugaji kwa muda ambao unafaa. Tumekubaliana? Nimekubaliana na management ya hii factory yetu hapa. Wameniambia wanahitaji milioni 400 ingine, ndio sasa tuwe na top notch product ya kutoka hapa. Kama ni ngozi iuzwe kwa bei ya sawasawa. Na nimekubali, tulikuwa tumeweka pesa milioni 200, nimeona mahali imefika na wamefanya kazi mzuri. Wapigie makofi jameni. Huyu Oloitiptip huyu amefanya kazi mzuri. Nimeona ile vifaa ametengeneza pale inatosha. Sasa mimi nitapanga katika budget inayofuata, nitawatafutia hiyo milioni 400 ndio tuwe na factory hapa ya kimataifa. Ama namna gani jameni? Ile kitu mimi naomba nyinyi, na mnajua hata mimi ni mkazi wa hii Narok, si namna hiyo? Kwa hivyo tunazungumza kama watu wa kijiji moja. Mambo ya kuchoma ng'ombe, hii kitu inaitwa ormishire. Hii ormishire lazima tusimamishe. Unasikia? Kama unataka kuweka alama ng'ombe, weka kwa masikio, kwa sababu hatuhitaji masikio.
Si ndio? Kata masikio pande hii, kata pande hiyo, weka nini, weka muhuri kila mahali masikio. Lakini ngozi wachana naye, kwa sababu hapa ngozi ile imewekwa Ormishire inakuwa bei ya chini. Tunaelewana? Na jambo la pili, mimi nataka vile vile tukubaliane na nyinyi ya kwamba tutoe Ormishire na vile vile tuhakikishe ya kwamba ile kuchinja ng'ombe inaitwa flaying, tunataka ifanywe professionally, kwa sababu ngozi ikishawekwa, ikishakatwa na kisu, bei yake inarudi chini. Tunaelewana? So tupange hapo, na mimi nimetoa pesa ya serikali vile vile kwa mambo ya training ya wale flayers, wale watu wanafanya pale kwa slaughterhouse. Tumewapatia visu ya kisasa, sio kisu yote ambaye inaweza kuchinja ama kutengeneza ngozi. Tuko na kisu maalum ambayo haitakata ngozi, lakini tutatoa ile ngozi kwa njia na taratibu ya sawasawa. Na tumerecruit watu wa private sector wakuje washirikiane na sisi pale katika slaughterhouse, na vile vile washirikiane na sisi katika investment ya tannery, ndio tuhakikishe ya kwamba ngozi ya ng'ombe zetu na mbuzi zetu na kondoo zetu zinatumika kuongeza dhamana ili wakulima wapate pesa zaidi, na tuache kuagiza vitu ambazo vijana wetu wa Kenya wanaweza kuzitengeneza. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu unajua hii ngozi mkulima atapata, mfugaji atapata pesa, si namna hiyo? Ikuje hapa, vijana wengi waajiriwe hapa wapate kazi. Namba ya tatu, watoto wetu shuleni na kila mahali wapate viatu ambayo tuko na uhakika ya kwamba ni leather products, sio ile tunauziwa ati ni leather, kumbe imefanyiwa ukarabati tu ni plastic. Sijui kama tunaelewana. So we will have high quality products, we will create jobs for our young people and we will have more earnings for our livestock keepers. Kwa hivyo iko na nafasi mzuri ya kufanya utajiri uongezeke katika taifa letu la Kenya. Tumeelewana jameni? Tukiendelea kuagiza viatu, tuagize leather products, vijana wetu tutakuwa tunawakosesha kazi, wakulima wetu tunawakosesha pesa ya kuuza ngozi, na pesa zetu za kigeni pia itapotea kwa kuagiza vitu kutoka nje. That is why manufacturing is one of the key products and programs that we are undertaking as an administration to make sure that we add value to locally available products from leather to mambo hiyo ingine yote, na tuhakikisha kwamba tunazalisha nafasi ya ajira ya vijana wetu katika Kenya, na vile vile tuko na products ya high quality ambayo inatoka taifa letu la Kenya. Tu consume hapa zile zinaweza consume na tuuze nchi zingine, kwa sababu leather yetu iko na dhamana kubwa. Tumekubaliana jameni? So mnasema tuendelee na hii kazi? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nimekuja pia maneno ya stima, kuunganishia nyinyi stima. Nimekuja maneno ya barabara, nimekuja maneno ya hospitali. Mimi nataka tuendelee na biashara ili tuhakikisha kwamba tunazalisha mali, tuondoe umaskini, tuwe na utajiri, Kenya isonge mbele. Tumekubaliana jameni? Mnasema tuendelee namna hiyo? Kwa sababu bado naenda hapa kwa airport. Si mnajua sasa tumekubali kujenga airport ya Narok hapa. Hii airport imepiga chenga sisi siku mingi, lakini sasa tumeshika rada. Hapa leo mimi naenda kuanzisha hiyo airport hapo. You know? Na barabara yenu najua mmesema barabara lazima itengenezwe hapa. Si namna hiyo? Hii barabara ya Narosura. Ndio? Hiyo barabara mnasema itengenezwe? Wale wanasema barabara ya Narosura ijengwe nione. Sasa sikizeni. Nimetoa pesa ya serikali milioni 700, si ndio? Ya kukwamisha zile barabara zote zilikuwa zimekwama. Nimetoa milioni 700 ya kufanya kazi hiyo. Sasa wale watu wote walikuwa wameondoka kandarasi, tumewarudisha contractors wote, ndio tuhakikishe ya kwamba barabara za hapa zinatengenezwa. Alafu awamu ya pili, baada ya hii budget, tumeweka pesa bilioni 1.5 ya kuanzisha barabara hizo zingine ambazo mnataka. So hii barabara ya Narosura.